Ni vitu gani unaweza kufanya ili kufika kiwango ambacho roho zitakuheshimu au zitakuogopa? Tuanze na upande wa Mungu. Ni kitu gani naweza nikafanya mimi nikawa na nguvu ya kiroho ambaye hata nikiongea Mungu akasikia? Ni namna gani, ni vitu gani naweza kufanya ili ukawa na nguvu katika ulimwengu wa roho pia na roho zikakusikiliza? Lakini tuanze na Mungu wetu, upande wa Mungu sasa, kwa sababu upande wa giza sisi hatumtumikii giza, ila tutaheshimu ikiwa tumemheshimu Mungu wetu. Zaburi 91.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu.
Si unataka uwe na nguvu kwa Mungu?
Yes.
Si unataka roho zikutii?
Yes.
Niliambia Mungu pia, Mungu wetu naye amejificha sana, eh? Ni Mungu akae sirini, sio? Alafu Biblia imekwambiaje? Mstari wa kwanza amekwambia aketie.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Okay, sawa. Hapo sasa ufungue Zaburi ya 17 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa ngapi? Wa 9. Usitoke hapo, weke hapo alama, tarudi hapo hapo.
Zaburi 17 mstari wa 7 inasema, dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uokoae wanaokukimbilia.
Umesikia ile neno?
Yes.
Siri ya kwanza Mungu kumuokoa mtu ni kumkimbilia huyo mtu, amkimbilie huyo Mungu, sio?
Amen.
Ehe, tuendelee.
Kwa mkono wako wa kuume waokoe nao wanaowaondokea.
Maana wanaojipanga juu yangu mimi, wanaoniondokea, wanaojipanga juu yangu.
Yes.
Wanaokuja kwa ajili ya kunimaliza mimi, sawa?
Yes.
Ehe, alafu mstari wa 8 anasemaje?
Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako.
Okay.
Wasinione wasio haki, wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka.
Kirudi mstari wa 8, if I read in English inasema, keep me as the apple of the eye, hide me under the shadow of thy wings.
Thy wings.
Kumbuka Mungu amejificha sana, iko sehemu pa siri, sawa eh?
Yes.
Lakini yeye kule juu akasema aketie mahali pake. Rudi pale kwenye Zaburi sasa 91. Aketie
Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Okay. Haleluya.
Amen.
Aketie mahali. Mahali wapi?
Mahali pasiri pake.
Pasiri.
Yes.
Neno siri, pasiri pake aliye juu. Sawa eh?
Amen.
Kuna siri unatakiwa uielewe. Kuna siri unatakiwa ujue inakaa wapi. Na hiyo siri yuko aliye juu anakaa hapo kwenye hiyo siri. Ili uwe na nguvu na uwezo unatakiwa nao kakae hapo kwenye hiyo siri. Biblia inasema tumeketishwa pamoja na Kristo katika mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni mahali pa juu sana. Sasa ni namna gani tunaifikia hiyo siri? Tunaifikiaje hiyo siri? Maarifa ya kumaccess Mungu. Lakini mara nyingi zote ili uketi mahali pake aliye siri, aliye sirini, mahali pake aliye juu, mahali pa siri pake aliye juu, pale anazungumza habari ya kutengeneza intimacy relationship. Umeenda kukaa na yeye pasirini pake ili usikie anachokiongea. Hapo ni mahusiano. Kwa mfano, jiwekee tu taratibu kwamba katika siku na masaa sawa 24, sio? Lakini kama mara tatu hivi au mara nne, roho inakuwa very sensitive masaa yale. Roho zinakuwa sensitive, zinakuwa zinaweza kashuka na kupanda. Ukishajua hiyo eneo masaa hayo, nenda katafute ni lipi kwako antena yako, spiritual antenna inakuwa sensitive sana. Nitataja haya masaa, lakini uangalie, uona sasa inategemea ni lipi kwako spiritual action yako inakuwa juu sana, dimension yako inakuwa juu. Which one? Kwa mfano saa 3 asubuhi poto ya roho inafunguliwa. Sawa eh? Saa 6 mchana poto inafunguliwa. Saa 9 poto inafunguliwa. Ndani ya yale masaa 12. Na saa 12 pia poto inafunguliwa. Ukiendelea saa 3 usiku, saa 6 usiku, kuanzia saa 6 usiku sasa mpaka saa 11. Saa 9 usiku, kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 11 poto iko wazi. Ila alfajiri ile saa 9, saa 10, saa 11 iko wazi sana. Masaa yale ukiwa unajijengea tamaduni, tabia ya kuamka saa hiyo unasoma Biblia, saa hiyo unaomba, yani utakuwa unaona roho, unaona vitu vingi sana. Sasa wewe unatakiwa ujue kwenye ulimwengu, ukishagundua masaa hayo, inatakiwa sasa masaa yale hata kama kuna kitu unakifanya ukute umetulia, aidha unamwabudu Mungu, sawa au unaomba. Tunayo masaa niliyotaja hapo. Unatakiwa ujue moja ni wakati gani unaona kuaga active sana. Unaona kwenye ulimwengu wa roho unakutana na vitu, unapata encounter na Mungu saa ngapi? Kama ni ndoto unaotaga ni muda gani unaotaga? Mnanisikia eh? Sasa wakati huo ukishajua ile eneo, ukijua masaa yale, hakikisha kama kuna chochote unachokifanya katika yale masaa niliyoyataja, hakikisha muda huo ndio muda ambao unakuta umekaa, umeacha kila kitu, umetulia.
Unamsikiliza Mungu. Aidha unaomba au unamwabudu. Nikasema saa 3 asubuhi. Sawa, mbingu iko wazi. Saa 6 mchana, saa 9. Watu kusoma kwenye Biblia kina Petro wakawa wanaenda kufanya ibada mchana saa 9, sio? Kwao ni masaa yale mbingu ilikuwa inakuwa wazi. Sasa walikuwa wamesha design mbingu ilikuwa inakuwa wazi saa hizo. Yesu alikufa saa 6 mchana, mbingu ndio ilikuwa wazi ili aweze kwenda. Sio kufikiri ilikosewa. Saa 3 usiku nayo ni saa liko wazi. Saa 6 usiku liko wazi. Sasa kuanzia saa 9 usiku, ile saa 9 ile, saa 10, saa 11, almost mpaka saa 12 pale kuko wazi. Poto ile ya mbinguni imefunguka iko wazi. Sasa wewe unatakiwa ukatafute tu kwamba nilisali mara nyingi naotaga ndoto zangu. Ni simple tu kujua. Mara nyingi ndoto ninazotaga zinaotaga saa ngapi? Mara nyingi ninapoonaga maono naona saa ngapi? Mara nyingi ninakutanaga na malaika nakutana nao saa ngapi? Ukishajua nilisali lile, hilo lisaa li maintain vizuri. Hakikisha kwamba muda wote chochote kinachotokea, kama unafanya kazi, unafanya chochote unachokifanya, muda ule ukifika una stop, unaenda kuomba au kumwabudu Mungu masaa yale yale, kwa sababu poto yako, roho yako ndio inapataga urahisi kukutana na mbingu. Aketi mahali pasiri pake aliye juu, ule muda unaenda kukaa hapo, unanielewa eh? Una maintain ile intimacy relationship, yale mahusiano na roho wa Mungu ndio unayajenga hapo. Na ukishaanza kufanya hivyo, fanya frequently, yani frequently, usifanye leo alafu kesho stop. Fanya kwa mwendelezo. Jinsi unafanya kwa mwendelezo, mnazoeana. So unaonaga wenzetu hata kama anauza duka, ukifika muda wa kwenda kusali anafunga duka, hata hela anakurudishia. Kwa nini? Roho zinapenda attention na zimeshatengeneza muda na maalum wa kukutana naye. Sasa akiacha muda ule maalum wa kukutana naye, anakofishana nazo. Kwa hiyo anaheshimu masaa aliyokubaliana kwenye kikao, tutakuja kukutana saa hizi, anakimbilia haraka sana. Mbona sisi hatuheshimuki basi kwamba kuna masaa tumeyaweka? Wewe tofauti na kanisani au tofauti na kuomba nyumbani kwako, umeshakuwa kufikiria kwamba ni muda gani unakuaga sensitive rohoni, na niheshimu huo muda, ndio naofuatilia. Hata kama sina cha kuomba, lakini nikakae tu pale ambapo nimejenga madhabahu yangu ya kuombea, nikakae hapo kwenye kiti tu, muda ule ukifika. Kuna mtu anafanya hivyo. I'm challenging you. Sasa nataka kujua. Nataka nikuibie siri. Nataka nikuibie siri. Ndio nawaibia sasa. Hebu fanya, itachukua, fanya tu kwa miezi 3 uone kitakachotokea. Yaani utajikuta ni wewe mtu mwingine kabisa. Hakikisha ule muda unaoutenga mnaufanya kweli. Unakuwa mwaminifu kwa huo muda wako unafanya. Yale masaa baada ya kuyajua unaufanyia kazi kweli. Kwa sababu kweli unakuja unakutana na roho kweli, unakutana naye. Sasa yeye anaheshimu na anapenda, anaheshimu na anapenda kwamba hiyo inafanyika hivyo frequently kila wakati. Ukishaanza mahusiano haya hatakiwi kuyakatisha. Ni sana malaika unapoanza kutembea nao kuwatumia, ukikatisha wanakuwa na hasira sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pointi imeeleweka eh? Okay. Pointi nyingine kubwa ni utii, obedience. Roho zinapenda hicho kitu sana. Zio upande wa giza, zio upande wa Mungu, zote zinapenda yani obedience, zinapenda mtu mtii. Mtu anayeambiwa A anafuata A. Mara nyingi roho ikija kuongea na wewe, Mungu akiongea na wewe, malaika yake tuma malaika yake akiongea na wewe mara ya kwanza, usipoheshimu, sawa kuifanya, ataona umedharau. Siku nyingine hata Mungu akimtuma anamwambia huyu naendaga alafu anipeleke anani, aheshimu ninachomwambia. Kwa hiyo zinakuacha unaongea alafu hazikufuati tena. Unaongea watekelezi chochote kwa sababu anajua huyu hatusikilizagi sisi, tutamfuata ni tumhudumia nini. Kwa hiyo obedience ni muhimu sana. Obey, heshimu, utii muhimu sana. Biblia ikasema utii ni bora kuliko sadaka. Yaani nakupa kodi ambayo ukifuatilia maisha yako utaona vitu mabadiliko. Utakuwa unamsikia Mungu waziwazi. Pointi nyingine ya tatu, ili uweze kugrow na kuwa na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Pointi ya tatu, kuwa na mamlaka ya ulimwengu wa roho. Grow na kuwa na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Pointi ya tatu kubwa, sacrifices. Sacrifices. Sasa sacrifices iko hivi. Sacrifice inaweza ikawa, sacrifice maana yake ni sadaka. Jinsi unavyodhabihu, jinsi unavyojidhabihu. Inaweza ikawa muda, umejizatiti kwa muda, umejidhabihu kwenye muda wako. Inawezekana fedha, resources kabisa zako, time, pesa yako, resources zako, kwa kuwa imeandikwa tumpende Bwana kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu na kwa. Ukimpenda Mungu utatenga muda, hautajali resources, hautajali resources gani nilizonazo nimtolee Mungu. Yaani lazima utaheshimu hicho kitu. Utakuwa unafanya sacrifices. Ukifika mahali ambapo unaweza kujitenga na kila mmoja ukabaki mwenyewe, ni sacrifice kubwa pia kwa Mungu. Yaani unaelewa tu namtegemeaga Mungu na maisha yangu mwenyewe binafsi. Mnanisikia hapa? Sadaka, muda, sacrifice na mambo mengi sana watu wa Mungu. Sacrifice sio sadaka tu. Hata kwenye ulimwengu wa roho ni vitu gani? Kuna level fulani Mungu anaweza akafika sehemu, ukafika level fulani Mungu akakwambia usitumie hiki, hiki usifanye hivi, hiki usifanye hivi, hiki usifanye hivi. Zile ni mojawapo ya sacrifice zile. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu amenielewa hapo?